Mwanangu, mzoee ndugu yako, nadhani umeona huyo ndo Yombo, ndo jinsi alivyo.
Sasa mbona hata akuogopi hata wewe akuogopi lolote?
Yaani huyo anachoogopa ni Mungu peke yake. Sijui kipi kilimwharibu. Wakati anakuwa alikuwa mpole tu, sijui alianzaje kubadilika. Na hapa nawaza yeye na huyu na huyo binti mdogo humu ndani wana ajenda gani ya siri inaendelea. Maana washangaa tu.
Sasa na huyo ambaye unasema ndo baba yetu ni mganga kweli?
Sio mganga tu, ni mganga hatari. Na hapa nawaza huyu Yombo akiamua kwenda kule kwa babake kuanza kutukanana, sijui itakuwaje, maana Yombo namjua hana kifua cha kukana kitu moyoni, ataenda kuyafumua yote.
Sawa, ila sasa mama, mimi nimeshamuona ndugu yangu, naona niondoke, wenzangu watakuwa wananisubiri kule, alafu mimi nimekawia kule kwenda nimekawia kule kufika. Kwa hiyo wanaweza wakaanza kunilaumu tena nikifika, wakanitukana.
Sawa mwanangu, ila ungesubiri tu kidogo ili umwage na huyo mwenzio ili wewe uweze kuondoka, maana huwezi kuondoka hivi hivi. Ili hata kama ukimaliza kazi, kwani ukimaliza kazi unarudi mjini?
Ndiyo mama, nitarudi mjini. Sasa huku nitakaa nafanyaje? Mimi kwangu ni mjini, ndo nilipokulia huko. Huku ni ndugu tu ndo wapo, na nimekuja kuwajulia huku ukubwani. Na naona ni kazi ya Mungu mimi kunileta huku ili niweze kukutana na ndugu zangu. Mimi nilikuwa sijui kama nina ndugu, ila mimi nilichokuwa najua ndugu zangu ni wale walionilea kwa kituo cha watoto wa mayatima.
Ni sawa, lakini kumbuka kama una pacha wako huu kijijini, hebu fikiria hilo.
Sawa mama, nitalifikiria hilo. Ila kesho nadhani nitarudi kwa ndugu yangu niongee naye, maana sijapata muda wa kukaa naye. Jamani mama, poleni kwa kuwakalisha sana. Sasa mama, nataka tumalize kuongea haraka haraka ili nimfuate mtoto wangu kule kwa ule mkunga mapema.
Usijali, au nimfuate mimi?
Mama usijali, nitamfuata tu mwenyewe, usijali. Vipi sasa na huyo ndugu yangu?
Mwenzako amesema nakusubiri ili wewe pia uongee naye kidogo ili aondoke, maana anataka kuwahi.
Sema pacha wangu mama. Mwenzangu natembea naye mimi mwenyewe. Ehe, nani sijui Bombi sijui Bobi. Ndo nataka kuondoka. Ndiyo. Nataka kuondoka maana niende kule kwa sababu wenzangu wanisubiri kule. Alafu leo hatujapata nafasi ya kuongea, nitakuja kesho. Unakuja kulala? Hapana, nitakuja tu tuongee kidogo alafu niondoke. Aha, hapo sawa. Sasa Mungu akutangulie na kuongoza, ila upunguze undezi. Unakakaa kia sala sala huko mpaka unaonekana mbuzi mbuzi tu.
Na wewe Yombo usimfuate Saiboko.
Sasa hapo mama, nitajitahidi kama nitaweza. Uzuri mwanao unanijua vizuri na huwa sifichi. Nitaenda, kwenda nitaenda. Labda niume miguu ya ghafla na ndo haiwezekani kuuma, maana mimi sio mjamzito, kwenda lazima niende. Haya jamani, kwa heri, nataka nifate mtoto, muondoke sasa.
Mkunga huyo kwenye ubora wake. Mama mzalishaji, hakuna kama wewe hapa kijijini, ukifa hauozi.
Unachotaka kuniomba mimi sina.
Ai, wewe naye jaa ukweli. Sasa wewe una mazoea mabaya. Mtu akusifia ndo ataka hela. Wewe umesikia wapi? Nataka nikwambieje? Kwanza unaenda wapi?
Naenda kwa Yombo na ndo nataka nikuulize, tangu lini mimi nawezi kaiva?
Aha, kumbe azivi zishaungua. Unaenda kufanyaje huko?
Naelekea nyumbani kwa Yombo kumwangalia mtoto wake anaendeleaje.
Ai, au na lolote? Watapata kuchambwa. Mimi rafiki yake hata sijawahi kumuona huyo mtoto, namsikia tu Yombo kajifunga mtoto wa kike. Mimi nimetoka kwake muda si mrefu. Nimempelekea habari za kikao la kwamba Saiboko kesho kanda sijui kikao, sijui tusende na watoto. Inaonekana kapinda balaa leo Yombo. Sasa wewe jipeleke ndo utakubali.
Kesho kuna kikao.
Ndiyo. Kwani hujui? Kesho kuna kikao ndio. Yaani unakaa karibu na wachee wa kijiji alafu unashindwa kujua ratiba zao.
Nijue ratiba zao mimi mchawi? Hebu kuwa na adabu. Kuwa na adabu kabisa, nikome nao mdomo wako na uzuie usije kusikia au wachawi kijiji umewaona wakiwanga. Nipishage bwana, niendelee mimi na safari zangu, umbea tu.
Taarifa anazozisikia ni za ukweli. Taarifa gani tena bosi? Yaani sijui masikini kwa nini wanakuwa sio wawazi. Mpaka uulize mara nyingi wakati ukweli unaujua. Sasa unadhani ninachokisikia kuhusu wewe ni kipi?
Au una kizuri kipi umekifanya jana au leo? Umenunua gorofa, umenunua gari, au una kiwanja, au umejenga kiwanja cha mpira baharini. Hebu jieleze kila kitu kuhusu wewe na wewe pacha wako, maana taarifa zote zipo mkononi mwangu. Bosi, ni kweli mimi mwenyewe nilikuwa sijui, ila nafika huku ndo najua kama ni kweli tuko mapacha, mimi na mwenzangu. Huyo mwenzangu anaitwa Yombo. Sijakwambia unitajie majina, nimekwambia nataka kujua ukweli kuhusu wewe na huyo mwenzako, kwa sababu mimi napigiwa simu sana, huyo mwenzako amependwa sana, nafurahisha watu huko mjini. Sasa nataka kumweka awe mmoja wa watu wangu. Hapo sasa, kwa sababu yule hayupo kama unavyofikiria. Sho, hayupoje? Hayupo vipi? Ana mabawa? Kipi kinapingika mbele ya pesa? Nataka unikutanishe naye leo hii hii, nimuingize kwenye watu wangu. Ukimwagia mtu pesa hawezi kukataa. Nataka leo leo, yani jua likipungua nipeleke kwake ukanikutanishe naye. Ni sawa, ila basi kama una hasira za karibu usiende. Kijana nani Bobi? Hakuna tajiri mwenye hasira. Kipi kinaweza kumkasirisha tajiri? Kila kitu anacho. Wewe acha propaganda, nipeleke baadaye, ngoja jua lipungue kidogo, chakula changu kishuke, maana nimekula muda si mrefu. Acha nikipe muda kiweze kusagwa vizuri, sio kukurupuka tu. Sasa hivi hapa naenda sehemu, maana masikini anaongozwa kwa kujisaidia vyoo vigumu. Kwa nini? Anakula muda huo huo, anatembea muda huo huo, chakula kitasagwa saa ngapi? Mwili una kazi ngapi? Ndio maana kuna ule msemo wa inga walitungia masikini kwamba mshika mawili moja umponyoka. Oh, ushasikia msemo wa kitajiri. Habari yako mkunga?
Salama za hapa kwako.
Safi tu, karibu.
Asante, nimekuja kujulia hali wewe na mtoto wako. Mtoto wako vipi? Ayu mzima?
Sasa we naye mkunga, angekuwa sio mzima, si ungekuta msiba hapa? Ndiyo ni mzima. Vipi wewe huko mtoto wako ni mzima au ndio bado kizazi chako akijaamua kutoa watoto? Hivi unawezaje kutunza mayai mpaka sasa hivi utu uzima wote huo? Huna hisia?
Jamani tafadhali Yombo, kilichonileta hapa sio kizazi changu, nimekuja kujulia hali mtoto wako. Nione, nimuone kidogo niondoke. Maana mimi ndo niliyemzalisha mkeo. Kwa hiyo lazima niulizie maendeleo ya mtoto kwa sababu najua wewe huna mke.
Nimeshakwambia sihitaji msaada wa mtu. Nenda, yuko mzima.
Jamani mbona pazito? Sasa mimi hii dawa nitamwekeaje mtoto bila kumbeba? Au ningempata mfanyakazi wake ingenisaidia sana. Na mfanyakazi wako ambaye namlinda mtoto yuko wapi?
Si analea mtoto ndo kazi ilomleta.
Siwezi kumuona.
Ndiyo.
Jamani mbona jibu kavu?
Kwa hiyo nikuulize swali. Ulitaka jibu la kuloa? Umesikia mimi mdomo wangu unavuja, mdomo wangu mbovu, labda kila neno linalotoka linatoka limeloa na mate. Nisikilize kwa makini, nishakwambia hakuna nafasi ya kumuona mtoto wangu wala mfanyakazi. Alafu nishawajua. Mbona mnataka kumuona mtoto wangu? Ili iweje? Nishawashitukia. Siri ya mtoto wangu naijua wewe, ndo maana ya kwambia usiseme kwa mtu. Wewe kazi yako ilikuwa ni kumzalisha mke wangu tu. Majukumu ya familia yangu hayakuhusu. Kama unataka majukumu ya mtoto sijui nini, anza kumhudumia baba yake. Leo njoo nikate kiu, kesho muone mtoto.
Ebu shika adabu yako, yani niuze mwili wangu kisa kumuona mtoto wako.
Kama utaki sambaa, toa kwato zako hapa. Mimi sina la ziada wala sina la kusema lolote. Ukiendelea kukaa hapa, kifuatacho utajuta, maana leo nimevurugwa hatari. Sasa usitake ni hasira ziishie kwako. Kwa hiyo ni mlio wa kuku. Cha kufanya, ondoka. Sitaki kukuona hapa bwana.
Na yule kijana ambaye unakaa naye hapa, nimeona kuna kijana mgeni.
Ni mkulima wangu, nimemleta hapa, atamuoa mwanangu akikua. Una swali lingine?
Hapana, sina.
Na hiyo ndo dawa ya mbea. Mpe bakuli la uji anywe, ashibe, apeleke kishundu huko, akutangaze vizuri. Shenzi type. We nani Shivania Madevi, nisikilize kwa makini. Usitoke, naenda vitani. Nikirudi nikukute hapa hapa. Sasa nikute haupo. Na yule mbwa akirudi, mwambie mihogo ipo ndani na chai. Kama kashiba damu zake, aache mihogo yangu, nitakula mwenyewe usiku nikirudi.
Sawa, sasa na wewe ndo usirudi hauna mwili.
Sawa mama Yombo. Sasa huu ndo muda. Hebu Jiandae twende kwa huyo ndugu yako, ila sikai sana. Halafu ni ili nimpe kazi kesho aanze kazi.
Kipi kimekuleta mbele ya mganga mkubwa wa hichi kijiji Saiboko? Kipi unahitaji kutoka kwangu?
Nisikilize kwa makini, hakuna cha saiboko wala saikiboko. Sitaki kusafisha nyota wala mwezi. Huu mguu ni wa kwako na mdomo ni wako pia. Wewe ndo nataka kukusafisha leo. Nikuulize swali. Je, unanijua mimi ni nani yako? Ni nani kwako? Na Regina au mama yangu mzazi ni nani yako? Au nianzishe vagi tutatambulishana mbele baada ya vichambo?